Online TV.
Lengo letu sisi kama jumuiya ni kuhakikisha kwamba wanawake wengi katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu, katika zoezi zima ambalo linaendelea toka jana la uchukuaji wa fomu za kugombea, wanawake wengi wanajitokeza. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba pia tunaongeza idadi ya uwakilishi katika nafasi mbalimbali za maamuzi, lakini tunaongeza uwakilishi katika ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba na Baraza la Wawakilishi, bila kusahau nafasi zetu za madiwani katika ngazi za kata na ngazi za wilaya. Ndugu zangu, kama mnavyoona, UWT imetoa hamasa kubwa kwa wanawake, na mkifuatilia katika maeneo mbalimbali kwa kutumia vyombo vya habari, kwa kutumia mitandao na maeneo mengine, mnaiona hali halisi. Wanawake wamekuwa na mwamko. Wanawake wamehamasika sana katika kugombea nafasi mbalimbali. Lakini ni kwa nini basi wanawake hawa katika kuelekea uchaguzi wa 2020 wamehamasika? Naamini kabisa wamehamasika kwa sababu ya kazi kubwa, kazi iliyotukuka ya nchi yetu ambayo kama mnavyofahamu katika kipindi kilichopita Tanzania imekuwa ni nchi ambayo imefikia uchumi wa kati kutokana na kazi nzuri iliyofanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa ajili ya kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani, kazi iliyotukuka, kazi ambayo imetuletea sifa wa Tanzania wote kwa ujumla wake. Lakini pia wanawake wengi wamehamasika kwa sababu ya uelewa. Sasa hivi tunapozungumza kufikia 50 kwa 50, wanawake wameelewa na kwa nini wamejitokeza kwa wingi. Hii imetokana pia katika kuelewa kule, lakini mkumbuke kwamba katika miaka ya nyuma kila mmoja alikuwa anasema hivi, unakwenda kugombea una hela? Lakini napenda tu niendelee kumpongeza rais wetu na mwenyekiti wetu kwa kudhibiti swala zima la rushwa. Sasa kutokana na hilo, wanawake pia wamejitokeza kwa wingi kwa sababu ya hali halisi ya yeyote kulingana na katiba yetu, kulingana na mwongozo, sheria na taratibu, kila mmoja kama mwanachama anayo haki ya kugombea. Hivyo wamepata fursa ya kutumia haki yao ya msingi ya kugombea katika nafasi mbalimbali. Naomba nichukue nafasi hii kuwaeleza wanawake waliojitokeza kuchukua fomu. Sisi Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania chini ya mwenyekiti wetu Gaudensia Kabaka tumejipanga vizuri. Tena sio vizuri tu, tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba tunawatendea haki wanawake wote bila kujali ubaguzi wowote wa dini, ubaguzi wa ukabila, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa aina yoyote, kwamba mwanamke yeyote anayo fursa ya kuweza kugombea. Hivyo tunawahakikishia kwamba nafasi zetu za ubunge wa majimbo kwa wanawake, ubunge wa uwakilishi, ubunge wa viti maalum katika maeneo mbalimbali, sambamba na udiwani katika ngazi za kata, udiwani wa viti maalum, uchaguzi wetu utakuwa ni wa uhuru na haki.
Hatutakuwa na upendeleo wa aina yoyote, na hili naomba niwahakikishie wote ambao watapita katika nafasi mbalimbali, katika michakato mbalimbali ya uteuzi. Tumejipanga vizuri kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa kwa ujumla. Tunahakikisha kwamba haki itatumika kuhakikisha kwamba tunapata viongozi na wagombea wenye sifa zinazokubalika ambao watakuwa ni miongoni mwa viongozi wanaoweza kuitafsiri sera ya nchi yetu, kuitafsiri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, jambo lingine ambalo nataka niwaambie ni kwamba katika mchakato unaoendelea, uteuzi ambao utafanyika baada ya uchukuaji wa fomu, uteuzi huu umezingatia kanuni za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Kanuni hii imetolewa na Chama cha Mapinduzi kwa wagombea wote wote. Kwa hiyo na sisi katika ibara ya 18 wameeleza mgao wa viti maalum kwa wanawake na makundi maalum. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa, sisi kama jumuiya tumetengeneza mwongozo. Mwongozo huu tumetohoa yaliyotoka humu, tumeyafafanua zaidi haya, ambao mwongozo huu ndio utakaotumika katika maeneo mbalimbali, na kila mmoja anayo fursa ya kuupata na kuwa nao, kwa sababu unauzwa shilingi 2500 katika ngazi yote. Sisi katika mfumo wetu wa UWT tunaanzia ngazi ya tawi. Ukienda tawi utapata mwongozo huu, ukienda katika kata, katika wilaya, hata katika ngazi ya mkoa, hata ukija hapa katika ofisi yetu utapata huu mwongozo kwa yeyote ambaye anagombea, ili aweze kusoma zaidi ni nini kilichojiri katika mwongozo huu. Lakini sambamba na hilo, katika uchaguzi huu pia tumezingatia katiba yetu ya Jumuiya ya Umoja wa Wanawake ambayo ilitolewa tangu mwaka 1978, toleo la mwaka 2017. Pia katiba hii inauzwa, ipo katika ngazi zote. Yule anayehitaji anaweza kasoma apate maelezo ya kina zaidi na kupata uelewa ni nini kinachoendelea, ili lengo letu kubwa ni kuweza kuondoa malalamiko ambayo yanaweza yakatokea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.